Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Wiki iliyoishia tarehe 31 Mei 2024 ilishuhudia kupungua kwa mauzo ya hisa kwa asilimia 82.82 kutoka shilingi bilioni 6.7 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 1.16 wiki hii. Kiasi cha hisa kilichouzwa pia kilipungua kwa asilimia 58.27 kutoka hisa milioni 2.6 hadi hisa milioni 1.1. Wiki hii kaunta ya mapatano ya kabla, yani pre-arranged block trade, ilisajili hisa 54,000 za NMB. Jumla ya mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 0.75 hadi kufikia shilingi trilioni 17.25 kutoka shilingi trilioni 17.1. Hii ni kutokana na ongezeko la bei katika hisa za EABL, JHL, KCB na NMG. Mtaji wa soko la ndani pia uliongezeka kwa asilimia 0.15 kutoka shilingi trilioni 11.87 hadi shilingi trilioni 11.89 kutokana na ongezeko la bei za hisa za CRDB, TBL, TOL, TICL na DSE. NMB ilikuwa na mauzo ya juu zaidi katika wiki ya kiasi cha shilingi bilioni 0.62 ambao ni asilimia 53.1 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB kwa asilimia 26.6. Kulingana na bei, hisa za CRDB ziliongezeka kwa asilimia 2 wakati hisa za DSE zilipanda kwa asilimia 9.68. Hisa za NMB pia zilipanda bei kwa asilimia 0.95 wakati TBL ilisajili ongezeko la bei kwa asilimia 9. TICL na TOL pia zilisajili ongezeko la bei kwa asilimia 2.7 na 1.45. CRDB iliongoza wiki katika idadi ya mauzo ya hisa kwa asilimia 55.2 ya mauzo yote ya jumla ya wiki. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Zaidi ya hayo, mchango wa asilimia 49.6 ya idadi ya hisa zilizouzwa kupitia kaunta ya mapatano ya kabla, yani pre-arranged block trade, unaashiria kuendelea kwa uthabiti wa soko na hisia za wawekezaji hasa katika kaunta za fedha ambazo unatarajiwa kuendelea hadi wiki ijayo. Ushirika wa wawekezaji wa kigeni bado ni mkubwa na matarajio yanabakia kuwa makubwa kwa ushirika wa kigeni kuendelea katika wiki zijazo. Katika wiki kulikuwa na miamala 46 kwenye soko la hati fungani ambao kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 16.14. Kulikuwa na miamala 7 ya biashara wiki hii iliyosajili shilingi milioni 54. Mnada wa hati fungani za muda mfupi, yani Treasury Bills, ulifanyika tarehe 29 Mei 2024 na BOT ulivutia jumla ya zabuni 85. Katika hizo 18 zilifaulu. Jumla ya fedha zilizotolewa ni shilingi bilioni 265 ambazo zilikuwa na ziada ya shilingi bilioni 183. Zabuni zilizofanikiwa zilichangia shilingi bilioni 14.9. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 31 Mei 2024. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Franco Atilio. Chao.